Naitwa Jafari Ngogomela, ni afisa afya wa halmashauri ya mji wa Ifakara. Kikao hiki ama mkutano huu umeanzia Mlabani kwa wachinjaji wa nguruwe. Kwa historia fupi kabisa, machinjio yalihamishiwa kwa muda Mlabani ni kwa sababu ya kujaa kwa maji hapa katika eneo la Kitindiuka na kutofikika kwa urahisi, kwa yakapatikana machinjio ya muda pale Mlabani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama jinsi ambavyo mwenyewe umekiri ama kuona hili jengo. Jengo hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya lina sifa za kuwa machinjio ya halmashauri ya mji wa Ifakara. Cha kwanza, jengo hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya limejengwa kwa vifaa kamili kabisa, yani tunaita permanent building material. Kwa ni jengo ambalo linafaa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo hili lina milango miwili, yani tunaita outlet and inlet. Kuna eneo la kuingilia wanyama, lakini pia kuna eneo la kutokea mnyama baada ya kuwa tayari amechinjwa. Hii kitaalam sisi katika afya ya kulinda chakula ambacho anakula mwanadamu tunasema tunazuia cross contamination. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitaalam ni kwamba nyama ambayo haikuchinjwa haitakiwi kabisa kugusana na nyama ambayo imechinjwa. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo ukimpitisha nguruwe ambaye hakuchinjwa na mtu akawa ametoka na nyama ndani ambayo imechinjwa, mguso wa aina yoyote ambao ukitokea, basi athari zake za kusafiri kwa vijidudu kwa magonjwa kwa mnyama ambaye hakuchinjwa inaweza ikafika katika nyama ambayo imechinjwa na akapata athari yule ambaye anakwenda kula. Sifa hiyo Mlabani inaweza ikajitokeza kwa sababu pale hakuna kupishana kwa nyama ambayo haikuchinjwa na nyama ambayo bado iko hai. Hapa inapatikana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa pia kuna chanzo cha maji kinapatikana tena eneo la karibu kabisa. Tutaomba wataalam pia watutestie pale kama maji yale kweli yanatoka ama la. Kuna kisima pale. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama jinsi ambavyo unaona jengo hili limesanifiwa na mitaro ya kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna maji ambayo yamezalishwa au chochote ambacho kimezalishwa baada ya uchinjaji ama usafishaji wa jengo letu mara baada ya kuchinja, basi uchafu huo utaingia moja kwa moja kupitia katika mitaro maalum na hautozagaa ovyo na kuwa kero katika jamii, kitu ambacho hakipatikani katika machinjio ya Mlabani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo hili pia lina sifa za ziada. Pale kuna jiko kwa ajili ya kuchemsha maji, jiko maalum kwa ajili ya kuchemsha maji. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo hili lina choo. Choo maalum kipo na kina milango ambayo inafungika kuweza kusaidia au kuzuia inzi kutoka katika choo kuingia katika eneo la machinjio. Tunachokihitaji ni kuongeza juhudi za kufanya usafi katika choo hicho, sisi ambao tunapata huduma, ili kuweza kulinda afya za wananchi ambao wanatumia chakula kutoka hapa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyoona mazingira haya pia hayasababishi kero kwa jamii, ni kwa sababu imejengwa nje kidogo na makazi ya watu ukilinganisha na eneo la Mlabani ambayo imezungukwa na nyumba ambayo wanaishi watu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo hili kama jinsi ambavyo nimesema Mlabani lina asilimia zaidi ya 90 za kuyafanya kuwa ni machinjio bora yanayoweza kulinda afya ya mlaji mara baada ya kuchinjwa kutoka katika machinjio haya.
Sisi bwana, ufugaji ndo maisha yetu. Hii ni machinjio yetu ya Katindiuka. Wana wa Katindiuka, nyinyi ndio wa kwanza kabisa katika kuilinda na kuifanya hii machinjio iweze kuwa ya kisasa na kuendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto chache walizozisema kwamba kuna shida ya bomba, lakini vile vile walisema kuna shida ya shimo la kunani. Hizo changamoto tunazifahamu na tunazichukua.
Na kama jengo lipo, fedha ya serikali haiwezi kupotea. Kama kuna changamoto itatue moja baada ya, si ndio?